Mulionaga gisi waliwezaka kutuia Mapenzi, na wakati Mapenzi alikufa tulipata regret mwa kabambi sana. Apepre Mapenzi kukufa, bakapenda babebe na bazalendo wenyewe walikuwa karibu yake, na kuna wengi wenyewe walipotea na wengine tu waliuawa vile vile ma sur place, lakini wakati yenyewe tulisikia banabeba mzee wetu Poposha, tukasirika ya zaidi na tukakosa tusirikie nani na tukakosa la kufanya. Basi mroho zetu na mawazo yetu na tumaini letu tukakuwa najua kama basi baba huko walimuua ye Poposha, kumbe Mungu alienda mficha mugereza, Mungu akabangia muroho bamufungi na mfungake, kumbe pale mbele huko dalili zile zinaonyesha gisi atafunguliwemo. Na ndio vile ile mambo ilifanyika, na wakati ilikufa ilifika na watu wengi, hata yeye mzee wetu Bahati Eric Komanda naye alikuwa mwenye kujua ke hakwake tena yeye Poposha, lakini neema ya Mungu wakati yenye alipata kutoroka mwale gereza pamoja na wafungwa wenyewe walifunguliwa, akawapitia ndani. Ndio kisi Mungu anaongoza vitu vile, miujiza yake na kwaka mnamna mbalimbali bo pale sasa njo kulokalize Eric ke bwane mi ningali mi fulani mi ningali nawaza, naye ilikuwa mshtuko kabambi sana Eric Bahati kumsikia yeye Poposha tena, na ilikuwa ni mshtuko kabambi na mshangao wa furaha kubwa kusema ni wewe huko ndio niko nije vya vile. Sasa ndio tulitaka kusema hivyo ndugu. Mnajua Eric na yeye Poposha alituma mahojiano akasema niko Nord Kivu, niko fasi kwenye hawezi kufahamu, lakini mnitoshi Nord Kivu. Kwa kunitosha yenu, yeyote mwenye alikuwa anatupenda na yeyote mwenye alikuwa anapenda Mapenzi anione mie hivi ningali mzima. Iko kama vile Mapenzi leo angefufuka atulombe msaada, tumsaidie ni kitu fulani, nani angaifanya? Mtu nani angaifanya mwenye angepatia Mapenzi msaada kulingana na gisi anailomba? Kama anaweza kufufuka leo atuambie, wala tusikie tu sauti aseme mimi huyo sikukufaka, lakini niko hai, mimi mnisaidie hivi na hivi. Eh bwana, ndio pale sasa mwenye anaweza kuwa na kitu kenye iko nacho ndani ya grupe yetu, anaweza kusema ndani ya grupe, anasema munipatie nimero ya Eric Bahati nitume kwangu mchango yenye itafikia yeye mzalendo wetu Poposha. Unajua ule mzalendo Poposha alitumika mingi pamoja na ye Eric, haiko Eric me ye nani Mapenzi plutôt, alitumika mingi pamoja na Mapenzi. Na kazi ilikuwa nzuri sana, na nyinyi wenyewe mlikuwa mnaiona. Saa zingine kule kwa tenda anaweza enda kupumzika, anapata matunzo mazuri, anapata nguvu, mwisho tena anatoka kule anarudia mkazi. Saa zingine shaba tushakosa nani mwenyewe anaweza kukamata ile role Mapenzi alikuwa kanafanya, tushamkosa mbazalendo. Unaweza kutana kesho yake anaweza kuzunguruka hivi na hivi na hivi, Na anasema sie tunaenda tumikia tena ile population kugisi vile tulikuwa kanaitumikia na mzee wangu mapenzi marehemu aliyetuacha. Ndio maana pale mchango haina mwa mingi wala kidogo, ni kama ile yenye unaweza uza mega, unasema leo kanda fa de jours siuze sina mega, mei yangu ya mega kama ni 5000 nisukume, kama ni 3500, kama ni 3000 par exemple, ndaisukuma kwa numéro ya Papa Erike, ninamfikia we peke, batakupa numéro ya Erike na we peke unasukuma kwele makuta, na Erike atakuita na kuambia franga yako anaipata. Njo gisi mutafanya vile, ndugu wapenzi. Ukizidishwa zaidi ya pale ni sawa tu, mais usikuwa uko na 3000 usikilie haya, hapana. Inahitajika tu 5000 inahitajika, 10,000 inahitajika, Hata valeur ya $1 2500 inahitajika. Unajua population, Tukifanya ndani ya groupe humo kama tunaweza patikana mwata 400 personnes par exemple, au tukutanike tuko mwe 700 ou 1000, tuseme mbo kwa franga kiloko twende nafanya $1 $1 2500 2500, si makuta nya mingi itamsaidia kwa iko apate naye matunzo kwanza mazuri, apumzike pale kwa iko kwa ataenda apumzike kuliko ataenda, na baadaye arudie. Baadaye arudie, sawa, atarudia na asharudia tena, atatuambia kama anarudie na kule kwa ataenda pumzikia, asiende pabakia, arudie tu kwetu huku, arudie kwetu huku, bariki biko kule, anaweza rudia kwa Erike iko na wanatraiter kazi pamoja na vitu vitaendelea mzuri sana. Na ya muhimu kwanza aende apate matunzo, baangalie mwili yake iko namna gani. Ile wale bakahoko naona banakulisha watu vya mbaya. Yeyote mwanatoka mprison, c'est vrai, mnajua kashoni peke hawezi kuwa na afya mzuri. So unaona tunasema Mutamba, amuone Mutamba aligonjwa mprison, akaenda tunzwa kweli na akarudia. Mimi mko mnamfuata kuma video, mnaona mwili yake haiko sasa na ile mwili yenyewe alikuwa zamani, anakonda sana. Ile kukonda tunjo Mheshimiwa Mutamba anabakiana, lakini kabisa mwili inashuka. Yeyote ule anaingia ndani ya jela kabisa anashuka mwili. Mliona mheshimiwa wetu Kamerhe iko ndani ya jela, si mliona vile mwili yake ilishuka, ilipunguka. Ukiangalia sasa leo utaona kabisa santé inaanza kuwa mzuri, isharudia normali yake na inatambuka. Santé ya Mheshimiwa Veka ilirudia ku normali yake na inatambuka. Kwa sababu gani? Juu haiko tena ndani ya ile jela. Yeyote mwenye ndani ya jela sasa anapataka matatizo fulani fulani ya mawazo, nini, vitu gani, kulala mbaya, kula mbaya, vitu ni vitu mingi tu vya mbaya. Hakuna mwanaweza penda prison, hakuna hata kwa tajiri gani prison banikimbiaka tu, ni kitu kibaya. Ndio maana bandugu wapenzi, yeyote mwenye iko na kitu, ukiwa na ile dolari ya 2500, 3000, 3500, 4000, 5000, wanaifanya tu kupitia numéro ya Erike. Kama una nayo unasema tu munipe numéro ya Erike nitume yangu mchango na basi. Hata usiseme mgrupu ya senda tuma uta, sema tu ndatuma yangu mchango. Na ukipenda unaisema kama unajisikia. Ukipenda unaisema niko na mchango wangu ya $100 ya $50 ndaituma. Problem. Ndio vile bandugu wapenzi,